Motema nangeza yo na mipesi mobimba lokumu pena gembo ezongana yo nakumisise yo naguma melio kolona ekolo babe nalingio motema nangeza yo na mipesi mobimba lokumu pena gembo ezongana yo nakumisise yo nagomba melio kolona ye kolo pape nalingio nalingio nini ah kolo nalingio nalingio ah kolo nalingio kolo leo natangaza nakupenda.
Wow. Mambo vipi, mambo ni aje? Ni G Glory Gina tena na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani na kuletea kipindi chako pendwa sana cha Saka Tusaka, kusaka surprise content. Na leo bwana, mbele yako nimekuletea Bi Mdasha au bibi mrembo sana, wengi mnamfahamu kama Stasha, lakini pia ni mgeni, wala sio mgeni sana kwenye macho ya Drama TV, ila ni mwanamke mmoja kati ya wanawake wenye kipaji kikubwa sana. Ngoja tumsikilize tujue ni nini ambacho atatuambia nini leo. Lakini pia kubwa kuliko ni kwamba yeye alikuwa ni mgonjwa kabla ya kuachia ngoma yake. Tutapiga naye story tujue ni nini ambacho kinaendelea. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Uko fresh?
Niko poa.
Wanakujua kama nani?
Kama Stasha.
Na tumaini langu ni kwamba nilikutambulisha kabla, lakini natamani na watu wakujue kupitia wewe.
Yeah, ni Stasha tu hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Stasha, kwa sasa hivi maendeleo yako yakoje?
Yeah, ni mazuri. Yeah.
Unaendelea vizuri? Maana tukiangalia hapa nyuma ulikuwa ni mgonjwa, na unaweza ukatuambia labda shida ilikuwa ni nini hasa?
Shida mi sijui, so ilitokea tu kighafla. Nikashikwa hivyo na homa kikawaida, mpaka ikafikia hatua nikazimia. So niliamka nikajikuta hospital.
Yaani ilifikia mpaka hatua ukazimia, yaani hiyo homa ilianzaje anzaje? Labda ulikuwa unahisi dalili au ilikuwaje? Unaweza ukatuambia kwa kifupi?
Yeah, nilihisi dalili tu kighafla, niliamka asubuhi nikiwa naumwa malaria, najisikia kabisa hali sio poa. Nikaamka nikasema ngoja nijiandae basi niende hospital. Cause ile najiandaa muda so, yani ilitokea tu kighafla tuna si, yani sikuwa tena na nani, sikujielewa tena. Yes.
Labda unaweza ukatuambia labda iliwahi kukutokea hii hali kabla ukasikia kitu cha namna hiyo?
Yeah, ishawahi inapendaga kunitokea lakini ilikuwaga ni too much. Yeah.
Yaani ilikuwa too much zaidi ya hiki ambacho kilipitika hapa.
Yes, ilikuwa ni too much.
Unaweza ukatuambia ni kiasi gani ambacho au ni kwa namna gani ambacho ulipambana mpaka yani vile ambavyo umezimia. Unajua mtu akizimia mara nyingi tunasikia kwamba ajitambuagi. Maybe labda kuna vitu ambavyo mtu huwa anaviona akishazimia.
Yeah, naviona.
Okay, labda uliona nani? Israeli?
Not. Yeah, unaona kama vile upo kwenye njozi fulani hivi.
Okay.
Yes.
Yeah, unaweza ukatusimulia labda kifupi njozi yako ilikuwaje?
Yes, mimi nilikuwaga na njozi tu kama vile nimelala tu. Naona ni kama vile nina safari kubwa cause hivyo, lakini sikuelewa maana yake hiyo safari ni safari gani. So nasikia naitwa Stasha njoo tumekumisi, Stasha njoo. Ilikuwa tu ni hivyo tu vya kawaida cause nilikuwa najisikia kama vile nipo kwenye njozi tu kawaida.
Okay.
Yeah.
Labda baada ya kuachia wewe ngoma, video ya nyimbo yako mpya Secreto, I think so, yani baada ya kuachia au kabla ya kuachia ndo ulipata huo ugonjwa?
Yani nilivyokuwa na yani kabla ya kuachia. Yes, maana niliposti clip nikatangaza siku ya kuachia, yani ikiwa ni kama Kesho jioni. Cause hivyo nika nani hivyo basi hiyo changamoto ikanitokea.
Labda ni kwa kiasi gani au ni changamoto gani ambazo ulizipitia baada ya kupata hiyo ugonjwa? Lakini pia unaonaje mapokeleo ya watu kwa sababu haujafanya challenge yoyote kwa sasa hivi?
Yes, sijafanya challenge.
Okay, ni changamoto gani ambazo ulizipitia ukiwa hospitali kipindi umelazwa? Lakini pia mapokezi ya watu yamekuwaje? Uliyategemea kama yalivyo sasa hivi?
Da, kwa sababu nyimbo nimeposti kinyonge, so nilikuwa hata sijui kama make mimi nilikuwa sina hali nzuri. Cause nikasema Mungu atakayoyaona ni hayo hayo, make sina cha kufanya. Ya, nikasema ngoja niposti tu hivyo hivyo. Lakini Mungu sio Stasha wala Asumani.
Okay.
Cause kanionyesha kuwa mimi kwenye hii dunia hata kama ikiwaje Mungu yupo na mimi. Ya, pia wanaonizunguka bado wapo na mimi.
Na wewe ya.
Yes. Cause hata sikutarajia.
Okay. Kwa hiyo wewe maono yako yanaonaje? Labda kimepokelewa kwa ukubwa au ni kidogo bado unahitaji kiendelee kunani?
Ya, kimepokelewa kwa ukubwa na sitamani viishie hapa, natamani kabisa yes iendelee, yes.
Iendelee. Kwenye kipindi unaugua, tukiangalia mara nyingi sana mtu akiwa mgonjwa huwa anatembelewa na mastaa au yani mtu akiwa msanii huwa anatembelewa na watu wale wa namna yake. Vipi kuhusiana na wewe kipindi umelazwa, kulikuwa na mastaa wowote ukiachana na crew ambao unafanya nao kazi ambao walikuja kuangalia?
Yeah, kuna baadhi. Yes, kuna baadhi walifika.
Basi wape shout out na sisi tuwajue ni kina nani.
So lakini walifika hadi hapa nyumbani walifika.
Okay.
Yes.
Wakakupa pole zako.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuona kumbe kitu ambacho unakifanya kina watu ambao walioko mbele yako wanasupport?
Yeah, nilijisikia furaha sana. Yes.
Labda tukiachana na hiyo tuzungumzie hapa kwenye swala la muziki. Kabla ya kwenda kwenye kuzungumzia swala la muziki, nikuulize kitu kimoja. Maybe labda ulilogwa baada ya kuachia ile ngoma, maana tukiangalia ni kabla, unaona ulitangaza tu afu then ukaumwa ghafla tena ukalazwa. Bahati nzuri tunakuona sasa hivi uko vizuri. Labda pengine unaweza ukatuambia maybe kuna kitu ambacho haukielewi maana ilikuwa ghafla.
Mi siwezi kusingizia kurogwa. Mi sijui chochote. Yaani hapa mimi tu nilisikia tu homa, basi nikazimia. Kwa hiyo mimi niliamka nishafanyiwa matibabu fulani. Hadi sasa hivi hayo matibabu bado ninayo. Lakini so mimi sielewi nipo natumia nini. Kwa hivyo mimi siwezi nikasingizia kurogwa maana mimi sijui chochote. Yes.
Familia haijakuambia chochote kwamba hey, Stasha hapa umepigwa?
Mimi toka nianze kuwa na akili zangu hata kama niwe nimerogwa siwezi nikaambiwa hapa nyumbani. Kwa hiyo wananitibu hivyo hivyo, lakini sijui kama nilirogwa, lakini siwezi nikaweka mbele kurogwa.
Okay.
Yes, inawezekana tu ni homa tu ilikuwa kubwa.
Homa ya kawaida yani. Labda pengine tuseme kwamba ilikuwa ni homa ya kawaida. Tukiachana na hizo swala, tuzungumzie kuhusiana na swala lako la muziki. Ni muziki ambao ni mzuri sana. Labda pengine unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na huo muziki. Ilikuwaje na ni nini ambacho kimezungumzika sana mle ndani?
Ya, kwenye ngoma yangu pale na inazungumzia kuhusu msiri.
Msiri.
Yes.
Yaani maana ya Secreto ndo msiri.
Yes. Yeah, yes, namaanisha let me be your secret, nataka niwe msiri wako.
Okay.
Yes. Ndio kikubwa ni kwenye ule mziki.
Okay.
Yes.
Labda nataka niwe msiri wako. Maybe ilikushawishi vipi mpaka ukaandika yale maneno, na kama wewe kweli ndo uliandika ilikuwaje, na kama uliandikiwa na mtu mwingine, wewe ulipendezwaje na ile hali?
But secreto kila nyimbo ina sababu yake. Kwa hiyo sababu yangu mimi ndo naijua. So let me be your secret unamaanisha kwa sababu nina sababu yangu kusema let me be your secret, nataka niwe msiri wako. Yes, nyimbo nilivyoicheza haimaanishi kuwa niliongelea kwenye kuhusiana na mapenzi. Kwa hiyo hata wewe rafiki yangu inawezekana let me be your secret, nataka niwe msiri wako. Kwa kila rafiki yako au ndugu yako, hata mama yako unaweza kuwa msiri wake.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini tukiangalia pale ile scene ni kama vile kuna scene fulani hivi unagombana, una nini, unapushiana na yule ambaye alikuwa video vixen wenu, nani video king wako, ulikuwa kama vile kuna mabishano.
Yes, mle nimekwambia kuna vitu vingi cause Let me be your secret, ile kupushana naye ni kwa sababu nimekuta na nilikuwa namwamini lakini nimekuta ananizunguka.
Okay.
Yes, ile kumpush sasa namkataa kabisa, let me be your secret, nataka niwe msiri wako. Yaani pale
Unanisaliti nini?
Yes. Yeah.
Okay. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni hivyo. Labda ni challenge gani au changamoto gani ambazo umezipitia kwenye ule mwimbo ambazo hukuwahi kuzifikiria kabla?
Kwenye ile wimbo sikuwaga na changamoto kubwa.
Okay.
Yes.
Ni changamoto zipi?
Sikuwaga na changamoto kubwa wala.
Tukiangalia ile nyimbo imechezwa kwa kidesign fulani ambazo sidhani kama ni umu, right?
Yes.
Ni wapi?
I know, si mpaka mjue cause nyimbo tu imetolewa basi.
Okay. Kwa sababu sio umu, labda unaweza ukatuambia kidogo mazingira uliyapokeaje, lakini pia the way ambavyo ulikuwa unacheza ile scene, kuna muda ulikuwa umekaa, kuna muda ulifanya zile action kwamba unampushi mtu, unafanya nini?
Yes, ile kukaa ni kwamba nilikuwa namkumbuka mtu ambaye nilikuwa nakaa naye cause yeah, vitu kama hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Labda ni faida gani au ni karaa gani ambako ulikapata baada ya kucheza ile scene?
Yeah, ile sini nilishirikishwa, yani ukiwa na director mzuri cause unafanya vitu vizuri.
Okay.
Yes.
Tuzungumzie hapo kwenye director. Alikuwa ni director gani? Maana kwa michezo hiyo sidhani kama ni madirector hapa kwetu.
Yes, of course sio director wa umo.
Okay.
Yes.
Labda ulikuwa na nani kipindi unaachia hicho kitu? Kwenye uongozi wako ulikuwa na nani? Maybe Dekrili?
Adiklili kwa sababu mimi nilikuwa na safari cause nilikuwa na msiba. Kwa nilisafiri kidogo tu nikasema huko huko kwa sababu nilikuwa ni kwenye mazingira mazuri, nikasema ngoja nitoke huku, nilikuwa nimefanya kazi.
Okay.
Cause nilikuwa na mamangu. Yes, mamangu ndo nilishirikiana naye. Mamangu nilimshika kama Diklili. Yes.
Okay. Yaani ulichukua kama sehemu fulani ya kukusupport.
Yes.
Labda pengine alichangia kwamba kwa sasa hivi inabidi ufanye hivi au ufanye hivi ufanye hivi.
Yes, mamangu alichangia.
Okay.
Yes.
Labda ana uelewa upi mpaka kiasi kwamba kitu kimetoka kikubwa kiasi kile?
Yes, na huwezi kuamini mamangu, huwezi hata ukimwangalia huwezi kujua maza mama yake Stasha anajua vitu kama hivi, lakini ni mwenyewe nilishangaa. Cause alichangia mawazo tu makubwa, Stasha fanya hivi. Cause Stasha pale ungevaa hivi mwanangu.
Vaa hivi, fanya hivi, okay.
Yes, mamangu alihusika pale. Yes.
Lakini Stasha, tumeona kazi ambayo ni kubwa, labda pengine unatamani au unawishi kazi ifike wapi?
Yes, kwa sababu kazi nilifanya natamani kwa kiasi ambacho nilitumia kwenye ile nyimbo, natamani nyimbo ifike sehemu. Yes.
Maana tunaona ni gharama kubwa zimetumika.
Yes, ni gharama kubwa. Kwa sababu hata nao kwanza ukiangalia, yes.
Ina utofauti kabisa.
Yeah, make ni out na home. Kwa ukizingatia nani za huko kila sehemu itabidi ulipie cause na manani wa huko unajua tena ndio hivyo. Yes.
Madirector. Labda pengine unatuhakikishia nini baada ya kuachia hiki ambacho tumekiona sasa?
Yes, nawahakikishia kuwa si hii itakuwa ni kuna hata na nyingine tu nzuri kuzidi hizo.
Nzuri kuzidi.
Yes.
Kwa tujipange.
Yeah.
Unajua naamini kabisa watu wa Nyarugusu Camp wanatamani kusikia vitu vizuri zaidi ya hichi ambacho tumekisikia hapa. Maybe labda unatuhakikishia kwamba utatuimbia kidogo kuhusiana na swala la yani kutuchanganyizia kaladha ka Kiruga. I mean utuimbie Kibembe lakini pia Kirundi.
Yes, of course wenyewe inawezekana.
Unakijua lakini.
Kibembe. I don't know, lakini kuimba si unajua tena unakaa kaa. Ni kukaa tu una chill down sehemu fulani hivi umetulia. Yes.
Unafikiria
Yes, Kibembe mimi nikikaa sehemu naweza tu nikaandika mbona.
unaweza kukiandika.
Eh.
Na mimi wish yangu ni kwamba aje siku moja atuimbie Kibembe jamani. Maana tumesikia kidogo akiimba ile challenge ya mwimbo wa Diki. Hebu kwanza ipige kidogo, ipige kwanza kidogo.
I know, ushasikia lakini mimi
Natamani watazamaji waisikie zaidi.
hapana, ni ile ile tu kaicheki pale cause mimi na kuaga na akili ya kusikiliza. Kwa hiyo nilikuwa nawaza Dikili ngoja nimfanyie kitu labda.
Hebu tuimbie sasa kidogo ili tuone kwamba melody kweli, ruga kweli.
Yes, angana labda mimi naweza nikaimba cause ndo vile vile.
Okay, imba kidogo.
I know.
Imba.
Vitu kama hivyo tu tupige.
Ngekele ndo vile malenga malenga malemanga hivyo.
Okay. Nadhani wamekusikia. Kwa hiyo mashabiki zako au watazamaji wa Drama TV wataniambia kama kweli umepatia ruga au kuna kamchezo umetuchezea. Lakini pia natamani au matamanio yangu ni kwamba umshukuru Mungu kidogo kwa nyimbo, kwa sababu amekuponyesha, amekutoa kwenye ile sehemu ya kulazwa mpaka sasa hivi umesimama hapa na mimi. Natamani umshukuru Mungu kwa nyimbo. Ukiangalia wewe ni msanii. Kwa hiyo unaweza ukamshukuru Mungu kwa nyimbo, aidha ukaitunga sasa hivi au ukaimba ya msanii wowote yule.
Motema nange zayayo na mipesi mobimba lokumu pena gembo ezonganayo nakumisise yo naguma melio kolona ekolo babe nalingio motema nange zayayo na mipesi mobimba lokumu pena gembo ezonganayo nakumisise yo nagumba melio kolona ye kolo pape nalingio nalingio nini ah kolo nalingio nalingio ah kolo nalingio kolo leo natangaza nakupenda.
Wow. Jamani, popote ulipo makofi mengi sana ya kufikie. Lakini pia wewe ambaye unaumwa, nadhani ukisikia hii sauti itakuponyesha, itakuamsha. Ni mtu ambaye ametumwa lakini pia kuagizwa na Mwenyezi Mungu. Ni mimi ni nani nisimalize kitu kikubwa ambacho kimetokea hapa. Ni G Glory Gina, nyuma kamera niko na Mustafa TD.